Bible. It says, be informed before life ends.
Be informed before life ends.
Life ends.
What are we being informed about?
Is now, yani where you're going mixing up yourself and you're going to die on your own knowledge.
Now, nataka no.
Now, listen to me the way I'm telling you. Nimekwambia these were books. The Bible is a collection of what? Of books written of men by the inspiration of who? The Holy Spirit.
Thank you.
Of which and to people.
So,
Kumbuka.
Mutiri no problem.
No. So the writers were people.
Ndio hiyo.
Let us accept.
Ah, tulia.
Writers were who? Ah, good. Writers were people.
Tulia.
Dear viewer.
No, wacha dear viewers kama hujajibu swali. I want you to understand.
Nimemjibu. Endelea.
It was inspired by Holy Spirit. Umenipata?
Yeah.
Now, ikakuja ikatolewa. So you are meaning Holy Spirit made a mistake. No, huwezi kuja useme Africans we are ignorant.
No.
You're very ignorant.
No, sema we lack the resources. Yeah, the lacking of resources doesn't mean we are ignorant.
Dear viewer.
Sijui kama ni kumaanisha kama mimi and Eve were not the first people If Bible ya Africa because haikutajwa, wanatuletea ya Greek na Waingereza.
Adam on earth. Because
Umenipata? Could it be God tunahubiriwa ni tofauti na ule tunajua wa Ethiopia? Umeniget? But when the white came, they came because they had the resources even to
Spread.
So wakatuspreadia their own version of the Bible. Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Was. Welcome to the Mortician Show.
Another day, another video.
Yeah, and today niko na boy wangu ambaye huwa ananisaidia in video shooting. And ameokoka sana. So nimemleta hapa aweze kunifafanulia tu.
Dear viewers.
Yes. So anaweza jiintroduce.
Kwa majina mimi naitwa Tony aka walikuwa napendanga kuniita Tony Young. Sasa siku hizi wananiita Minister Anto.
Anthony Young, unajua naimbaga Mugithi. Na wewe umeokoka. Ama Mugithi gani?
Mimi naitwa siku hizi naitwa Minister Anto actually. I'm Minister Anthony, yeah.
So, Mr. Anthony.
Yeah.
Niko na maswali kidogo.
Swali.
Wewe umeanza aje kujiita minister, sivyo? So ninaweza kuuliza hii maswali.
Uliza.
So nikianza na kwanza, what is Bible?
The Bible. Kulingana mimi na mwalimu wangu wa chekechea, wa shule, wa wapi, walikuwa anasema fuatilia Bible. It says be informed before life ends.
Be informed before life ends.
Life ends.
What are we being informed about?
Yani, like we'd earlier have a conversation, tulikuwa tunaongea tunasema the Bible is a collection or a collection of books that gives you the insight or a guideline of how to live your life. Number one, towards your makeup. Number two, to how to live your life. Number three, how to conduct yourself together with people.
Do you think the information that we have inatufanyia hizo vitu zote? And if yes, inatufanyia hivyo vile umesema, do you think is the right information that we have?
I can say the Bible is well informed. The only thing is that tukirudi tena back to the olden days, we check again, we are like, oh, kuna mahali walimiss it kidogo, walitoa vitu zingine wakaweka vitu zingine, wakatoa vitu zingine wakaweka vitu zingine. But in real sense, when you continuously read it, when you continuously open your Bible to read a scripture, it gives you an insight either maybe of the past knowledge that you want to know, of the current knowledge of what you want to know, or If it is a book, it's not just only a book. It is not only a book. It is, nitakwambiaje, unaona like when you have a dictionary, unatafutanga a certain word and a certain meaning. So this one, it gives you the spiritual insight, not only spiritually, utajipata iko na a lot of knowledge when it comes to guiding you to where you want to become.
Ndio maana nimeuliza, is it the right information that we have?
Yeah.
Because umesema hapo kwamba kuna book zingine zilitolewa.
Yeah.
So what proves kwamba those other books ambazo zilitolewa, they were not good?
Okay, according
Na what we have, they are correct.
Better.
Because initially they were supposed to be 80,
86. Yeah.
But we have 66.
66.
So hizi book zingine 88, 88, from 88 to 80 to 66.
88, not even. Nitakuwa 88.
You mean those other books ambazo zilitolewa, they were not informed?
No.
Hivyo ndo namaanisha?
No. And let me say,
They didn't have the information.
It had the information. Let me just tell you that, dear viewer, sometimes when you go on your normal research and your knowledge research and your thesis research, or you want to look into depth of things, you tend to find that whatever is written, sometimes you need to go a step further to understand what really happened. And during that time, there was a quest for power, a quest to belong, a quest to have possession over. That's why unakuta the Romans were fighting with Israelites.
No, you are, no, you are driving.
Wait, wait, wait.
You are driving away from my question.
I'm not driving away from your question.
I'm asking. No, I want to ask again. I want you to ask again.
Ask again.
From 88 books to 66, does it mean that these other books that were removed were not informed?
No.
They were not useful?
No. They were very useful.
Yes.
They were useful. They were impactful. The only thing is this, and I'll tell you for free, and you might take it to the bank.
Let me try.
You can try and take it to the bank. And let me just say that during that period, we were not there. You and I were not born. He was not born. Other people were not born. Even my viewer was not yet born. And you'd find there was a tussle to belong. Yani there was a war to belong, a placing. That is why these other books had to be removed, kwa sababu they had got too much more knowledge of whatever people should know.
So hiyo ilikuwa na too much knowledge ndio important than hii hatuna ama?
Wait. Wait. Now sasa wait, you hear me very well. Kwa sababu that knowledge would have led them somewhere. And that place would have led them to a quest of understanding what is what and how it should be done.
Where?
Now, that's why we have got the current generation is very inquisitive. If you've never known. The current generation, that is you, me, Gen Z, Gen Alpha, they're very inquisitive. They would research. Until right now, ukitaka kutafuta the other books of the Bible, you can find them. And they are very readily available. Utakuta even there are even other more versions of the Bible. The first copy of the version of the Bible yenye ambayo that was there before. And then kuna zile zenye sasa they came repealed according to the years, according to kings, according to a certain tribe, a certain type of English, American English standard. Or you can have EBS version, or there is a Message version. There is zilikuja in varieties, na kila kitu ikikuja, there is either something that is amiss or something has been added or something that has been accurate. Now, it doesn't mean that the Bible is not perfect. The Bible in its own, it's a rightful book for you to read. And it's not only a book, it is a rightful guideline for you to keep.
What about Quran?
It's also a book.
So it's not rightful for you to read.
No. We don't.
That's what you are telling me.
We don't know because we never grew up.
How many How many Bibles do we have?
You are sitting on the fence.
No, how many Bibles do we have?
Did you read the Quran yourself?
Ndio, no, nauliza. By the time you tell me is the right.
Did you read the
No.
We have one Bible.
No.
You have one Bible.
Okay, sawa. If Bible is the only, si ndio?
Sijasema the only.
Umesema the?
Nimekwambia it is the rightful. Sijasema the
Okay. If it's the right one to read. So those who No, those who are
Because that it has got evidences. And let us say it has got evidences. It has got archaeological backup. It has got textual backup. It has got evidences of happenings on earth.
Witnesses.
Witnesses.
So Quran, does it have?
Living witnesses. I don't know. I have never studied.
Was it driven from from these books, 88 books?
I'm not part and parcel of- It is not part of that.
No, was Quran written out of 88 books?
No.
Do you have proof of that?
Si tuko na mtandao iko.
Haya. How many books that are religious, the religion books, were written from 88?
All the religion books, the Buddhism, the what, the what, the what, they did not derive from the Bible. They
No, you are saying the Bible.
I'm saying the Bible on its own. All these books were not written by one author.
Oh,
No.
Bible ni Bible.
Bible ni Bible. Quran ni Quran.
Ndio nasema
Quran si Bible.
Thank you.
Hizi zote zilitoka wapi? Who was the mother of this, all of this?
Okay, number one. Kwetu, mama, if you are a Christian, let me just say, or if you follow Christ, you'll find to understand that the books, all of these were scrolls. They were manuscripts, they were writings of the ones who were at that moment inspired by the Holy Spirit to write. And not only just to write, it was to inform the people who are going to come after them. And the Bible on its own, it's a collection of books. And when we talk of a collection, it is a collectional study of every, you can talk of Moses. Moses aliandika the Torah. Utakuja utapata the book of Ruth, utapata the book of Samuel, utapata the book of Daniel, Lamentations, utakuja upate hizi zingine, all of them, Haggai,
Malachi.
Malachi.
Now, kitu Umesema
All of that. That there's the Old Testament, then there's the New Testament.
It was Inspired by
All of that. Inspired by the Holy Spirit unto People.
the Bible. No, the Bible. Sivyo?
Yeah.
So hizi Bibles, hizi vitabu zingine hapo juu zilipotea.
Understand?
Were they not inspired by the
They were omitted.
They were omitted.
So If No.
Simply- Wacha.
If all of the book, the Bible itself, it contains 88.
Okay.
Sivyo? No,
Now let us sasa now.
Okay, What you not understand is, these are scriptures that they were collected, right? Now, in order for these scriptures to be read, these scriptures 1, 2, 3, 4, Malachi, even the New Testament scriptures, now they come and form the Bible.
Now, why were oh, so you asked me why were they
Now,
Why were they removed?
Why were they removed?
All of it, it was inspired by.
Okay. Okay, let us just not read from my point of knowledge.
Twende kwa point ya view.
The point of knowledge from here, it says books were generally removed or omitted from the Bible because they failed strict historical and theological what? Tests. These criteria included authorship, whether written by an apostle or an associate, universal usage and orthodoxy, arrangement with co-established teachings. Additionally, some texts contradicted essential doctrines or were condemned. So,
Ngoja, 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 hadi hapo juu. Umesikia?
They were condemned.
They Were removed
See, So Good.
by people. Elewa, no. It was inspired initially. Is that correct?
Yep.
By the Holy
Spirit.
So
And to people. Kumbuka.
Gutiri thina, no problem.
So the writers were people.
Ndio hiyo.
Let us accept. Writers were Who?
Tulia.
Ah, good. Writers were people.
Tulia.
Dear viewer.
No, wacha dear viewers kama hujajibu swali. I want you to understand.
Nimemjibu. Tuendelee.
It was inspired by Holy Spirit. Umenipata?
Yeah.
Now, ikakuja ikatolewa. So you are meaning Holy Spirit made a mistake?
No.
No.
Na kulingana na hii inasemaje?
Sasa
Inasema, like these scriptures zingine hizi
zilifail historical and theological test.
Thank you. Kama it was inspired by Holy Spirit, mbona hatukupata it failed strict historical na it was inspired by Holy Spirit?
Sasa Sasa now, wacha So let me answer you now.
Na ndo sasa ndio hiyo sasa tuko hapo. Answer me.
Kwa sababu the person amekuja amepata scroll, hajajua ni nani aliandika hii.
So Holy Spirit ako wapi hapo?
Sikiza.
Kama ni jamaa tena amekuja.
Sikiza, sikiza. Now this is where you're going mixing up yourself and you're going to die on your own knowledge.
Now, nataka no.
Now listen to me the way I'm telling you. Nimekwambia these were books. The Bible is a collection of what? Of books written of men by the inspiration of who? The Holy Spirit.
Thank you.
Of which sasa hatujasema hizi zingine hazijaandikwa na the Holy Spirit.
Ndio hiyo sasa ndio nauliza.
Sasa, Now let me answer you. Uko na haraka ni kama unaenda
No, unajua nataka kunirudisha tu pale pale.
Mimi nakuregesha pale kwa sababu gani? These people mwenye anakuja kupata this manuscript later hakuwa handed over. Yeye ameenda kuresearch, akakutana, oh, kuna kitu inaitwa Maccabees. Iliandikwa na nani? Enyewe inaongea kuhusu angels. Tulishaiona? Hatujaona. Factual evidence that you found, because ukisoma the Book of Enoch utakuta and the angels started desiring what? The women.
The women, yeah.
Sahii munaionanga kwa movies, munafikiria it's a lie, and of which it is the truth, yenye ambayo it is not even recorded very well on the script. Ilifanya tu kutajwa.
Maybe unaweza pata tu
But of which the Book of Enoch inakuelezea kila kitu about those angels and how they are administering, how these things happened and blah, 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 blah. Utakuta these other books, they explain other things that we don't know. The Book of Astrologers. Sasa ungekuwa astrologer, unaangalia stars.
Now,
collections of stars, of which wao watakwambia nini?
Unajua,
it did not gather enough what? Evidence. Simply because yeye at that present time he had not, ama ule mtu mwenye alipata hiyo scroll alikuwa hajaonana na the person who wrote. Hata pia sisi we don't know.
Kumaanisha unajibu tu hiyo swali vizuri.
No, sijajibu.
No, unajibu kama, no, Ama hajajibu.
Sijajibu. Wewe viewer, sijajibu. Ngoja nikwambie, nimemjibu nini?
Ngoja, Nimesema hivi.
Nimemjibu tu vizuri.
No,
that no, this yenye ambayo ilipatikana, hizi ambazo ni mbaya, zenye wanasema ni mbaya, ni kwa sababu wanasema they didn't have theological what? Facts. Simple.
So let me tell you, kwa nini unajijibu? Na No, hujajibu, wewe unajijibu na unajibu vitu zako.
Si nimekujibu.
Na ni hiyo swali nauliza.
Sawa.
The thing ni kwamba nimeuliza swali. If the Bible, 88 books were inspired by Holy Spirit, umenipata?
if
Then kuna mtu akakuja kwa hizi 88. Umenipata? Akajaribu kuona, akaona hii haingiani, akatoa hizi, akaweka zile anaelewa.
Sasa now, that is where
Who is wrong?
Not us. Sure.
So it's not us, sivyo?
Si wewe.
Si mimi na si wewe, sivyo? So,
Makosa iko kwa the order. That's why that's why we were talking about the order.
ndio nimekuambia, If Holy Spirit ali inspire, sivyo? So mtu akakuja akaona hii iliinspiriwa na Holy Spirit, out of 88, Nitachagua ngapi?
Sasa now. Sasa now.
66. Unanielewa? So tuko sure aje huyu jamaa alichagua alikuwa bado na Holy Spirit?
Because hii unaambiwa si mtu mmoja.
Ndio hiyo.
They were scholars.
They were scholars.
Which means there was a quest for power. Hiyo kitu nilikuwa nimeanzia mwanzo.
Aya, Tulia, yes.
Sasa No, that's where you are going wrong.
Tulia. No, you're not answering.
Nataka niwazime nyinyi.
Aya, zima basi.
No, tulia. Before uzime, no, before uzime, tulia.
Ah, Lazima.
Tulia. Turudi hapa, bro, acha kuhepa.
Ah, mimi sihepi.
So lete hii hata nishike basi. So huyu mtu akakuja akaangalia, akaona hizi hazimbambi, akatoa hizi hazimbambi, akaweka, tulia.
Kwa sababu ameshakwambia vizuri hapa.
Tulia, akaweka hizi zinambamba na akatupia reason, akasema because hazina evidence, enough evidence, sivyo?
Yeah.
So ni nini na confirm kwamba hana enough evidence? Could it be yeye hakuwa na resources ya kuresearch?
At that time.
No.
Bible inakuanga hivi. Ukiangalia everything that has been mentioned in the Bible, we have geographical evidence, okay? We have witnesses.
We have witnesses.
Like parting of the Red Sea. There were people who saw it. Unaelewa? We have, apart from that,
There were writings on the walls.
we have written Kama for example, was Jesus crucified?
There were written evidences. Fight. Yes.
At that time, we have the Pilate.
There was written evidence.
We have Pilate who was a Roman citizen.
Yeah.
And he's the one who gave the authority for Jesus to go to be.
Mpaka there are scrolls that even tabulate that.
Sawa. Good, good.
Now, another thing, you have to know this.
Ah,
When you look at the Bible,
Sasa nao unataka ukikuwa cornered unaanza kuongea vibaya.
Tulia. Tulia. Mimi nimekuwa vibaya.
Ya mwisho,
Tell him.
Ukiangalia Old Testament, it points, like when you look at all that journey, all that events as they're being displayed and the information inapeana pale, it points to one person.
Thank you.
Jesus Christ.
Thank you.
Kabisa. Naendelea.
Unaelewa? Jesus Christ. Okay? Like, and in the New Testament, and now the Messiah is presented to us. Then huku kwingine anaanza kuongelea about the future. What to
What is to come?
Because what was supposed to be fulfilled has already been fulfilled.
Has already been done.
And we have witnessed.
Naam. Umemaliza hapo? Turudi hapa. Unajua mnanikimbiza vile tuende tukimbia.
Hatukukimbizi.
No, tulia. Initially, Bible ilianzia wapi?
Initially. Check your
Chukua search hapo.
Check your chronology and you check it. Chukua yako pia usije ukasema.
Initially, what I know, we have people like James, John, those people, they were disciples of Jesus, right?
Ehe.
And they did record their journey with Jesus. Is it true? And then we have another person like Paul, who also recorded his journey after Christ went to heaven. Si ndio? And hizi scrolls zenye waliziandika, for them, some of them, they were well preserved.
Preserved.
It was very easy to access them.
Yes.
Unaelewa? Apart from that, we have the Old Testament scriptures zingine zenye with time they were excavating, wanazipata some records as they are doing the excavation, wanapata some texts ama scripts ziko well preserved somewhere, wanazichukua and then they go through them, wanaona, oh, kumbe inaendeleza from here to here. Unaona?
Okay. Now, let me read this for the sake of the viewer, and viewer, you will see it on your screen. See
Read it.
Can we just read together? Let me just put it for you up there. Let me put it up there for you. Now, the Bible did not begin in one place. It's a compilation of 66 ancient texts written over 1500 years across the Middle East. The Old Testament began. Umesikia imeanzia wapi? Kwa the Old. The Old Testament began as oral traditions and early scrolls in ancient Israel, Judah and Babylon, while the New Testament started in the Roman provinces of Judea, Syria and Greece. The creation of the Bible as a physical entity happened across multiple historical hubs. Number one, ancient Israel, hapo tuko na the Torah. Babylon, that was the Old Testament compilation. Hapo kuna the likes of kina Ahasuerus, nani, nani, all of them, kina Daniel, the rest. And then Alexandria and Judea, those were Greek translations and the Gospels. And then we have got Rome and Asia Minor, which is those that covered the epistles. Yani ilikuwa inabeba what Paul wrote, what Peter wrote. But the epistles mostly were Paul, because all those were the writings of Paul. And then we have got the modern printing, that was Europe. Modern printing ilikuwa Europe. So which means scholars walitoka. So hapa ina define hapo hiyo kwa modern printing ina define that the Bible was not organized into a unified 66 book anthology we know today until the church councils in the 4th century. Sikiza.
Aha.
The church councils In the 4th century, such as the Council of the Carthage, that is the Carthage, utajielaboratia, of after death of Christ, AD inamaanishanga after death of Christ, AD 397.
hata mmenijibu.
After that time, in that time, it later became a global accessible book through mass printing in Mainz, Germany by Johannes Gutenberg around 1455.
Unajua, kwa hiyo yote amenitajia, hajataja Afrika.
Of which, kumbuka ni AI, si mimi.
No, ndio hiyo.
Is it me?
Sijui kama tumepata.
Am I the inventor?
No, no, no.
I'm not. I'm not the inventor.
Tunakuja, tunapatana na Ethiopian Bible. Iko. Umenipata? Ametutajia
And Roman.
Roman, Judea, nini, mpaka akatuletea translation.
Ametutajia hizi ni Compilation.
Si ndio nasema?
And then
mbona hawaja compile Ethiopia?
So hapa ni the creation of the Bible. Okay, fine.
Ethiopia inaongeleanga nini?
Ethiopia iko na Biblia ambaye unasikia in the Bible contains 66 books and the Catholic contains 73. Ethiopian Orthodox Tewahedo contain 81 to 88 books.
Inabeba vitu zote.
Hello?
Ai.
Umenipata?
Both James,
Yes.
Zote. Hakuna
The unique Old Testament Umenipata?
the unique one.
The ancient texts were included and laws were in Western traditional, most Enoch and Jubilee. Umenipata?
Ehe, soma.
Kuna new, the church order and sijui kama umenipata hiyo yote. So ndio hapa nakuja. Tunaendelea vizuri hapo? Ukisoma hiyo vitu, hiyo si ni AI nakuambia? Si ni hiyo yote tumegoogle?
Ehe, tumegoogle.
So kwa hiyo yote umenisomea imetuletea tu ya wa until kwa British.
Sasa now to show something.
Nataka tu agree kitu moja. But in Ethiopia haijataja, na Ethiopia ni Africa.
Okay.
Am I not wrong?
You're not wrong.
You're not wrong.
You're not wrong. You're not wrong.
So Ethiopia ni Africa. So wao wameweka Biblia za
Bafo.
Umeniget? Za Afrika hawajaeka.
Wameweka hizo za the, okay, what they did, they classified kulingana na hiyo context, wameclassify tu kulingana na venye the way the Bible ilikuwa originated. That's why I was reading whatever I was reading.
Si ndio nasema? Na hawajataja mahali ilikuwa hata mambo ya Ethiopia.
So which means, unajua Ethiopia, kumaanisha wao walikuwa wako na a copy of the right of the how the
88 books.
Of the 88 books. Yani walikuwa wako na kila
kila kitu. So could it be ile Biblia tunasomanga si the right one? Hiyo ndio swali nilikuwa nauliza. Juu kama kuna hii ya kina huku, Mnanipata? Tunaletewa story ya nani? Story ya huyu Jesus mzungu pande hii. Sivyo? Na ilhali kumbe Afrika pia tulikuwa na Biblia. Sijui kama umeniget?
Kwani Biblia Waethiopia walitoa hizo records zao?
from the
Si ni Afrika? Si ndio hiyo sasa? Hiyo ni Afrika.
Bible.
Umenipata?
Walipatana aje na kina Jesus?
Ndio nimekuambia. Wao wametupea Jesus wao ambaye ni mzungu na Biblia yao.
Ethiopia wametupatia mweusi.
Hata sijaisoma. So ningependa hata nianze kusoma hii ya Ethiopia nijue ni gani. Umenipata? So kumaanisha hizi zilikuwa zina differ tofauti, if I'm not wrong. So kumaanisha hata ile Biblia tunasoma,
Aya, sasa we can
could it be ni iliswapiwa?
Okay, dear viewer, I want us to watch this.
To watch.
About haitatuchukua muda mrefu, I'll just put
What if I told you that 15 books were deliberately removed from your Bible? Not lost in time, not destroyed by accident, removed by men in power who decided what you should and shouldn't know about God. While your Bible has 66 books, there's a version hidden in the mountains of Africa, in a nation that Rome could never fully conquer, that contains 81 complete books, 15 forbidden texts, books so dangerous that possessing them in medieval Europe could get you executed for heresy. And if you're watching this right now, it's not by accident, because what you're about to discover will either shatter everything you thought you knew about Christianity, or it will finally make sense of what your soul has always felt was missing. One of these forbidden books describes angels descending to earth, having relations with human women, and creating giants, 450-meter tall hybrids that consumed humanity until God had to reset creation with a flood. Your Bible mentions this in four verses. This book explains it in 108 complete chapters. Another reveals a perfect 364-day calendar that God gave to Moses, a calendar that would expose how Rome manipulated time itself to control when you worship. And there's a text showing the final judgment so graphically, so explicitly, that the church banned it because it said you don't need priests as intermediaries between you and salvation. These aren't conspiracy theories. These are ancient manuscripts, preserved for 1700 years by the Ethiopian Orthodox Church. Ethiopia, the only African nation that was never colonized, the only Christian church that maintained complete independence from Rome, the only Bible that preserved texts the Council of Nicaea decided to eliminate. Among those forbidden texts is the Book of Enoch, a book so powerful, so revealing, that it was directly quoted in your current Bible. Yes, you heard that right. The Bible you hold in your hands quotes a book that's no longer included in it. In Jude verse 14 to 15, it states explicitly, Enoch, the seventh from Adam, prophesied about them. See, the Lord is coming with thousands upon thousands of his holy ones. Jude is quoting word for word from the Book of Enoch, chapter 1, verse 9. So the inevitable question arises, if a New Testament apostle considered the Book of Enoch important enough to quote directly, why was it removed? Why does your Bible mention a book you can no longer read? The answer will shake you, because what Rome feared wasn't just the content of these books. They feared what would happen if you discovered them. They feared you realizing that the version of Christianity you were given was filtered through political power. That 15 complete books containing detailed prophecies about the last days, complete stories about the birth and childhood of Jesus, mystical teachings about the inner kingdom, apocalyptic revelations more graphic than the revelation of John, testimonies about women leaders in early Christianity, and sacred calendars, were all declared heretical, not because they were false, but because they didn't fit the control model Rome wanted to establish. And here's what they never wanted you to know. Ethiopia refused to go along with it. When Emperor Constantine convened the Council of Nicaea in 325 AD to decide which books would be official and which would be forbidden, Ethiopia already had its own established church, independent of Rome. While Europe burned in religious wars and political councils, Ethiopia silently preserved the texts that Rome was destroying. Ethiopian monks copied by hand, generation after generation, the complete Gospels, not the edited version, the complete version, in Ge'ez, an ancient language that conquerors couldn't understand and therefore couldn't censor. And so, while in Europe, Entire libraries of heretical texts were being burned.
Naam.
So ukisikiza hiyo Ethiopian, ndio nimekuambia. Unapata ya kwanza, ukiuliza AI inakupeleka kwa Greek and Hebrew. Biblia, sivyo?
The order.
The order. Na unasikia hapa Ethiopian Bible ilianza kuandikwa kama bado the existence of iko.
Rome
Sivyo hivyo, sivyo ndio iko kwa Biblia.
Yeah.
Bado kumaanisha ilikuwa
Ilikuwa iko.
Iko.
Unajua kuna sijaelewa.
So What sijaelewa ni
Sijaelewa. Sawa. Kitambo, during the time of akina, during that time of Enoch kwenda nyuma, okay? When they were talking about the things that God has done and the events of God, there was no writing. It was oral. It was being passed
orally
until writings came to be. Remember when Moses was given the commandments?
You disagree?
No, I disagree. Hadi hapo usitudanganye. Hadi hapo iliandikwa. Writing ilikuwa hadi inaandikwa kwa wall, hadi on stone.
Glyphs.
Please.
Okay, by the way,
even in Old Testament walikuwa wanavaa hadi ile writing wanasema. Kwa hiyo Biblia inasema kuna mahali wana wa Israeli
walikuwa wanavaa robes zenye
ikiwa heavy.
Nimesema, during the time of Enoch.
Boss, toka, toka, toka huko, toka huko. Writing ilikuwa. Writing has been there. The model of writing ndio ina change.
Sasa ndio maana umesikia there was an ancient type of language.
Yes.
Yenye ilikuwa common. Ndio maana tukakuwa in our previous podcast and communications about Africa. That means Kenya ilikuwa iko na one common language of how they used to trade.
To communicate. So utakuja utuambie hapa ati they did, wewe.
Au tudanganyi bwana.
Wewe nani? Wewe, don't try us again. Yes.
What is that? The Bible was
Now, toka huko kwa yeye. Yeye ni. So hapa kuna kitu nataka tuelewane kitu moja.
Tuelewane.
Ethiopia wako na Biblia yao.
Ambaye they believe it.
Na they believe it. Umenipata? Na pia hawa kuna Hebrews huko na Greeks wako na yao. Umenipata?
Of which yao yote imekombainiwa pamoja na hii ya the England and
Ndio hiyo, hiyo wamekuja wakashikana yote, sivyo?
Wakashikana yote.
But ya Africa wajaitaja.
Kwa sababu the real story.
Story gani? So could it be si tunasomanga Biblia ambaye
Ndio utafute Biblia.
Ilitengenezwa na character ya nani?
Ya mlango wa nyuma.
Basi wamesema Ethiopia iko na hizo zingine na plus.
Ndio nimekwambia. Do you know kuna mahali Biblia inasemanga, watu wanasemanga ukisoma Biblia vizuri, Jesus was black.
Yeah.
If I'm not wrong. Kuna mahali ukisoma Biblia ina describe a black person.
Acha tutafute.
Ukweli ama uongo? Hiyo ndio kitu mimi najua. In some, ukisoma books mahali ina describe the color of a black person.
Pale color.
Yeah. But sisi tuliletewa image ya mtu
white.
Yeah. Na Bible ya Afrika, hii ambayo ilipatikana Afrika, haikutajwa. Sijui kama unataka, sijui kama una get hiyo ni. Umeniget? If Bible ya Afrika kwa hii yote haikutajwa, wanatuletea ya Greek na Waingereza. Umenipata? Could it be God tunahubiriwa ni tofauti na ule tunajua wa Ethiopia?
Mungu wangu.
Yeah, like literally.
Could help it.
Juu, no, unanipata? What I do believe and what I do know, mimi according to me, by that time in Africa, bado tulikuwa tuko chini.
According to
Ile like Africa hatukuwa na resources. The moment mahali hawa watu walitushindia, walitushindia because they had the resources ya kueneza.
The resources To spread.
Umenipata? So in Africa hatukuwa na resources.
Hapo ndipo kuna shida.
But kulikuwa na Biblia iko. Iko Africa.
Biblia
But hatuna resources ya kuspread.
Umeniget? But when the white came, they came because they had the resources even to
spread.
So wakatuspreadia their own version of the Bible.
Okay.
Na ndio maana wakaomit pia hizi Biblia zikaomitiwa. Umeniget? Wakatuachia zile tuna juu.
Okay.
If the Bible, it was written, haikuandikwa mahali moja, iliandikwa different places and it was inspired by Holy Spirit in different occasion.
Yaani nimekuta Elias anaishi Rome.
Na naishi Rome.
Holy Spirit akakugusa.
Akaniguza nikaandika. Akaenda akapata Tony anaishi Asia, akaguza Tony akaandika Biblia in Asia.
Niko Asia, lakini Ninapata the whole chronology.
Akapata wewe. Unanipata? Akapata Afrika, akaguza wewe Mwafrika, unapata, ukaandika.
Iko the Lakini kitu yenye inaweza fanya Bible ikakuwa Ethiopia ni moja. Kwa Bible kuna mahali inasema and Paul akaenda kubatiza nani? The Ethiopian eunuch.
Si ndio nimekuambia? Sijui kama umeniget.
Alafu ndio hapo Paul akapotea
Aka telegram. Telegraph ama telegram. Teleport.
Aliteleport. Aliteleport. Akapotea kama venye Elias anaweza taka kupotea.
Unanipata? Aka telegram, najua unaenda tu kwa sheri.
Teleport.
Wewe hakuna kitu. Now, side effects za telegram, unaona nini?
Side effects of Telegram.
So
Jesus.
Hawa wazungu vile walikuja, because they had the resources na they wanted to conquer Africa, but initially we had the Bible. Nataka tujaribu tu kuchanganyisha tu akili, chemsha bongo, unaelewa?
Chemusha kidogo.
Initially Africa we had the Bible.
We had the upper hand, in fact.
The upper hand tuko nayo.
Kwa sababu ukisoma unajua the River Nile ilipitanga wapi.
Unanielewa? But wazungu wamekuja na wamekuja pia na Bible yao, na because they want to conquer Africa, unanipata, they will spread the Bible that they understand.
Alafu ulikuwa unasikia Of which means even there are parts of the real story haiko pale wanasema.
Haiko,
Kwa sababu ukisema Kush, it was in a certain area in Ethiopia.
Unanielewa? So wao walikuja wakani yao na wakatusukumia yao by force, because what they did, walisukuma by force.
Walileta.
Walikuja wakatuambia lazima kuwe na shule na shule lazima ifunzwe nini? Kizungu.
English.
Sijui kama umeniget.
Hatusemi usiende shule.
So mimi, according to my understanding ama according to my thinking, maybe si 100, but naonanga ni kama the Bible that we are talking about
Is not the original.
Is not the original Bible. Na ni kwa nini nasema hivyo? Walikuja wakatoa parts zingine za Bible ya Afrika, sivyo? But kutoa haimaanishi they don't practice it. They practice it.
They practice it.
Because Illuminati, it is in still the Bible. Speaking of that, kama uli watch World Cup, kuna hizi masigns umeniget? Na hizo wanasema ni Illuminati. Na not only this one, kuna the Asians nini, no, the former nini, ile World Cup ilipita ingine, wachana this one, kulikuwa na sasa hadi mockery of the Bible. Ama wali mock the Bible ukweli. So could it be wameshajua ukweli ya hii kitu wakatupea tofauti? Na ni the same ndo unaonanga hapa tunakuanga na ile challenge ya hawa sasa wata introduce hadi ugonjwa
yenye ambayo is not supposed to be there.
And then watu ikuje itestiwe, ikishatestiwa waende tena watafute medicine.
Wao wenyewe ndo wanakutafutia
So wako like, tuko na medicine, in order upate unafaa kufanya hivi.
Because initially
Sasa now this
Unataka kusema Bible ni half truth.
Yes. So tunafai kuanza kuverify hii Biblia because walikuja nayo as a weapon to conquer us. Umeniget? Na that's the reason unapata waka make sure wame divide Africa vizuri. The Bible they used to divide us was not the African Bible.
Mi kuna kitu moja naweza sema.
Sema.
Unaona? Shida hata venye in the other podcast, as you were saying, we Africans are very ignorant. You know, sometimes we may be given the truth ndio hii. But because remember ulisema we don't like reading, we don't like texts.
We just like everything made.
No, No, tulia, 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 tulia. No, excuse kwanza. No, excuse. No, tulia before uendelee. We are not, no, huwezi kuja useme Africans we are ignorant.
They're very ignorant.
No, sema we lack the resources.
You know,
Yeah, lacking of resources doesn't mean we are ignorant.
There you are.
Sijui kama umeniget. Kama mimi haja yangu niko na njaa bro, na unanipea kitabu, nitasoma ama nitatafuta kitu nitakula kwanza nishibe? Na like, so utakuja uniambia I'm ignorant because ningesoma kitabu. Hii kitabu huwezi soma ukiwa na njaa.
My God.
Sijui kama unaniget.
But itakupatia
No, you introduce, uliintroduce ugonjwa kwetu. Umenipata?
Funny enough.
So sasa mimi nianze kutafuta cure and then uniambie I'm ignorant.
Funny enough, hata with everything.
No, hata tukisiendelee mbali.
Hey.
The person ambaye amesaidia Africa 100% sure ni Mchina. Mchina since aliingia Africa, ndio Africa angalau tumeanza kuwa na sound mind na kujielewa. Sijui kama umeniget. Initially TV kabla ungepata, my friend, munge sweat. Si ndio?
Of course.
These things were very expensive. Juu lazima iwe like ni ya US. Sijui kama tunaelewana hapa.
And they used to call us a third world.
That is, kwa hadi wale si ni third world.
Sisi ni third world.
But Mchina akakuja akatuonyesha kwamba we can get the same item a cheaper price
at with the same quality.
With the same quality. Na ndio maana unakuja unaangalia in China religion wameban until mtu a grow up ndio aamue yeye unataka kwenda wapi. But utaanza kuforce mtoi kumpeleka church kama hajielewi.
Si mbaya.
Ni mbaya. Juu saa hii what we are doing, angalia the way church ina manipulate washirika.
It depends with where you go to.
No, it not depends.
Yeah, it will.
Wewe ulikuja ukazaliwa ukaona wazazi wako wanaenda kanisa. Na wazazi wako wakienda kanisa, they were not able to question even the pastor. They worship the pastor. Bwana pastor ni, sijui kama unaelewa.
With where you And how you grew.
Unajua pastor, my friend, hata akikuja, yeah, you get me? Pastor akikuja ushago kwenyu mtachinjwa hadi kuku. Kwani nyinyi hamkuwa kwa hiyo boss? Shosho alikuwa akisema kuna ushirika. Hiyo ushirika, my friend, hata kuku itaangushwa ile wewe hiyo kuku. Hamjai hata ikula mpaka mnangojea Disemba. Lakini juu pastor anakuja, pastor anaweza sema Mungu amenionyesha nitafute pesa ya gari. Na nyinyi hata kwenyu hata baskeli hamuna. Lakini mnacha because hatuwezi question pastor.
But
we do believe huyu ni. So unapata ile fear ukiingiza hadi mtoi, tumekuwa na hiyo fear hadi mtoi akakuwa na hiyo fear.
No.
You are not supposed to. The moment tunaongea tunagonga, tunasema hii ni mapepo, tunasema hii ni nini.
No.
And the same system inatumika in fear. Umeniget?
I'm hearing.
Because most of pastors, they preach the fear.
Okay.
So, wewe unataka kusema our ancestors before the Bible came. Our ancestors, hata tukiwa watoi, hawakuwa wanatufunza about their God tukiwa watoi.
No, let me tell you. Unaona, initially hata watoto wakizaliwa walikuwa wanajua Mungu wao ako wapi.
In that, hiyo era ya kitambo, sivyo? Kama wewe ni Mkikuyu, ulikuwa unajua unaenda wapi?
Kwa mlima.
Kwa mlima. Tunajua hii hapa ndio God ako juu. God anatuanzanga hapa sisi. Kama wewe ni Mkamba, ulikuwa unaenda kwa, unanipata? Huwezi jua obvious. Unanipata?
Na wewe mpaka tutafute lineage yako.
Unanipata? So kulikuwa na ule tuna believe ana answer, na ndio maana alikuwa anatolewa dhabihu.
Hey, ulu.
Umenipata? Sacrifice ilikuwa inatolewa.
Eh, si ndio? Ndio walikuwa wanapeleka mali.
Tunaona ule mtu ana guide hii kitu. Juu tumeamini kwamba ule mtu amejenga hii kitu, huyu ni mkubwa kushinda sisi. Sivyo ndio walikuwa na believe? Na pia alikuwa na answer. Out of their ignorance, the answer was there.
Now,
juu wakisikia kuna njaa wanaenda pale wanatoa dhabihu, unapata kunanyesha.
So now this is the thing. Ndio maana mimi nasema your belief is what saves you.
So what can you believe if you're believing something is wrong?
Sasa wewe niambie.
You know, mi kitu yenye pale nitakuja kustick na hapo ndio place sitaitoka. Mi hapo niko hapo kwa will. Mi najuanga ukifanya kitu mbaya ndani.
Ndani inakwambia.
Unajua umefanya kitu mbaya.
Thank you.
Ukifanya kitu mzuri ndani, unajua umefanya kitu mzuri.
Hata ukijuanga, wacha hata kusema hata kitu mbaya.
Na ndio maana hawa mapasta ambayo wanaanzanga kufanya nini? Kukuroga tu kichwa kwanza. Akili tu wanai.
Sasa now the thing
ndio sasa hata usifike mahali ujue what is right and what is wrong. Even your will cannot know. Because in order hiyo will unasema ifanye, my friend, you should be very attentive.
Ukuwe mtu wa kusikiza your
spirit. Because spirit Aware.
very aware.
Spirit man yako ikuwe
iko very active.
Am I in the, unajua ndio maana unafikanga mahali unasemanga, "Am I in the right place?"
Na imagine even our ancestors walikuwa na hiyo.
Wao wenyewe hata, wacha hata tuende.
So, hiyo kitu hata inakuanga ni inbuilt.
Wacha tu test.
Inborn.
Iko inborn, it is inbuilt, it is, ni kama software ya binadamu.
Ya hiyo ni natural. Because kwa hiyo Biblia inasema, "And God created on his own
image, in his own image."
So we are the image of God. So it is the ability we have.
Sasa umekuja
So kumaanisha we have a lot of things that we can do that are not mentioned in this fucking Bible that we have. Maybe iko Ethiopia.
Ngoja, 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 nimjibu. Ngoja nimjibu. Unajua, hapo kwa creation.
Ukisoma kwa Bible, hadi Biblia inakwambianga, you cultivate your mind. Umenielewa? You cultivate your mind. Teach yourself to think. Umenielewa? Sasa tunaenda tu na tunakubali kila kitu blindly.
Sasa now this is the thing.
Weigh the
Ndio, kila umeshaambiwa kila mtu ako na software yake, si ndio? Uko na inbuilt software. Bible inasema tu vizuri, "Let us make man in our own image." It was God and who?
Kumaanisha walikuwa committee of people. Na ndio nimekwambia, ndio nimekwambia, na ndio
The spiritual is something else different.
Na ndio maana nimekwambia kuna mahali tunaomit hapa the word, kuna mahali because in real sense, kumaanisha Adam and Eve were not the first people
Sasa on earth. Because
initially, let us make in our own. Na ukitaka nikuprovie pia they were not, because hata before nisome hiyo Biblia, enda kwa kitabu ambaye nani aliua brother yake?
Abel.
Abel.
Kain aliua Abel.
Cain akaua?
Abel.
Ule aliua between who the killer?
Cain aliua Abel.
Cain aliua Abel. And then God cast him
to go and wander.
Akarudi akaambia God, akamwambia, "Nikienda hivi nitauliwa.
People will kill me.
People will kill me."
Who?
Who? So God akamwekea mark.
That nobody touches him.
Sijui kama umeniget?
Okay.
So hadi hapo inakuonyesha ni nini hizi tuliomit mingi, ambapo hizi vitu tumeomit ndio unapata kuna information ambaye hata saa hii Christianity bado hatujielewi.
Unaambiwa hata si kwa ubaya. And mimi even me, I read the Bible, nikafika mahali inasema, "And the disciples questioned Jesus, 'We met other people casting out demons in your name.'"
In your name.
Yeah.
I remember that part.
And Should we stop them? Are they for us? Ndo Yesu akawajibu akawaambia, leave them, they are for
me.
So sijui umeniget.
Kama wanatumia the right, alikuwa anawaambia kama if they are doing the right thing,
ndio So kumaanisha Jesus is the character.
let them be. No. Sasa hapo ndo sasa mimi nataka kudiffer na wewe. Jesus is not a character. Yani unaona pale ambapo umesema there was an omission of whatever we needed to know.
juu, no, tulia, tulia, Ndio nakwambia, ndio nakwambia.
Whatever you need to know that Jesus is real. Jesus is real.
Hapana, tulia, tulia.
hiyo evidences Ziko.
No, tulia.
Na hiyo tukubaliane.
Tulia.
Na tuseme,
tulia, nataka tuelewe kitu moja. Disciples wakakuja wakauliza Jesus, na tumepatana na wenzetu ama watu wengine ambaye wanafanya matendo yetu kwa jina ya nani?
miujiza, wanafanya Kwa jina lako.
So I want you to think.
So kuna watu walishikanga revelation that in the name of Jesus things work.
He's the main character.
Yes.
Yes, he is.
So kumaanisha is a character ambaye walitengeneza. It's the same. No, it's the same. No.
No, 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 si kutengeza.
No, tulia. Mimi ni kwangu ni walitengeneza.
Sawa.
Because Jesus, no, because Jesus initially hata si Jesus, anafai kuitwa Jesus. Wewe, huyu anafai kuwa Yeshua ya Masia. Huyu ni character.
The one who brings salvation.
Messiah.
Yeah, the Messiah.
Emmanuel.
Bwana, huyu ni character waliweka, wakaweka Jesus. Na ndio maana hata Abraham, Adam and Eve is a character they build katikati ya viumbe vingine.
Wewe kuna kitu moja uelewi.
Wewe sasa now we are not here.
Unaona venye nilikwambia, the God you serve before, umenielewa? You call him Nyasaye. Sema Nyasaye. Lakini ukikuja kwetu in our language, we call him Mulungu. Una get?
It's not a character built.
It's just that the words are But we're referring
different.
I'm not speaking about God.
Person.
I'm not speaking about God.
Sasa Jesus can never be a character.
Okay, the word Jesus. Listen, when someone is saying the word Jesus, is ana refer to Messiah, Emmanuel. It's just that Jesus is an English word. When you talk of Messiah, it's more of a, is it a Greek or a Hebrew word?
Now, Nataka tu agree kitu moja tukianzia hapo kwa Genesis ambayo inasema, "And let us make man in our own
unaona?
image."
Kumaanisha kuna viumbe vingine.
Si ni more than one, sema hivyo.
Thank you. No, kuna viumbe vingine, lakini kwa this time wacha tutengeneze kama
Hapana, haikuwa hivyo. Ilipofika day ya kucreate alisema, "Let us make."
Jesus, hata Jesus alisema, kuna pale penye Jesus alisema, "I was there even before
Ndio hiyo, Boss.
the world was."
Si ndio nasema?
Umenielewa?
So which The Trinity ilikuweko before time.
Wakakaa chini wakadiscuss. Si ndio Nimekuambia? Wakakaa chini wakadiscuss, "Let us make." Kumaanisha kulikuwa na viumbe. But hii viumbe havikuwa kwa image ile walikuwa wanataka.
Eh? Let us make. Eh?
Ni simple.
Wewe.
Ndio maana tukikuja kwa huyu brother aliua nani?
haya,
No, ndio huyu jamaa aliua brother yake, anasema, "Ukiniachilia Nitauliwa."
We are not going to argue. Okay. Let us not argue. 24 elders walikuwa part of the, walikuwa mbinguni. Unasikianga ukisoma Revelation, unasikia there are 24 elders, there are angels. These 24 elders wana cry, "Holy, holy." Hapo, and then kulikuwa kuna angels wenye wako na faces of, they wako na four types of faces: the face of an eagle, the face of a, or resemblance of a man, the face of a lion, the face of an eagle,
Cow, sijui ni cow ama ni bull.
The last one, I think
Pamoja kuna face ya ng'ombe.
So kumaanisha hizo ni viumbe.
Si ni viumbe?
Hizo ni viumbe.
Na sasa mbona mnanipinga nikisema kulikuwa na vingine?
all of these All of these things were combined. Tuseme now, if Jesus was there before time, that means the Holy Spirit was there before time, of which the Bible inasema in the beginning, Jesus alisema, "In the beginning I was." So which means he was there with the Father at that time, but he had not yet been conceived under the body of a human being.
Ndio maana Sasa unaona, unajua mnanipinga na bado mnasema the same.
Number two. Of which
Juu initially kulikuwa na viumbe vingine.
Umenipata? Na wakakaa chini wakasema, na hasi wacha tuumbe kiumbe.
Let us make.
Let us
make.
Likeness.
In our own.
Let us make man.
So viumbe vingine Havikuwa likeness yake.
Yeah, hata lion zika hii.
Tulia. So kumaanisha kulikuwa na binadamu, lakini hakuwa kwa likeness of God.
Wewe.
Unasema binadamu alikuwa heaven.
Walikuwa.
With will, with free will.
No. Walikuwa, but hakuwa kwa likeness ya God.
Hapana.
Ah, wewe theology yako ni dead.
Wewe theology yako ni tofauti.
Si ndio, si ndio hiyo?
Ah, wewe theology Wewe unajua kwenye ulitoa.
Wewe theology yako ni tofauti.
Let us make man in our own.
Sasa Holy Spirit revealed to him.
So kumaanisha wale walikuwa wakuwa na image.
Sasa unaona wewe sasa, eh? Sasa wewe una create Bible yako kutoka kwa Bible. Umeget?
Okay, is me understanding ni mbaya ama ni nini?
Unaona, wewe umetoa theology yako kutoka kwa Bible.
No.
You know, okay.
Let me ask you, bro.
Sasa,
So you are my co-host. No, you are my co-host.
Okay, kuna ile time
I am your co-host, but you're overreading.
You are my co-host. You are No, no, let me you are the production ni hapa department.
Now, let's do it.
You are my co-host there behind the camera. Tukisema, and let us make another show in our own
image, which means It is not there yet.
It is not there yet.
So
Which means our current image ni sisi. Sawa?
Ndio hiyo.
Ni ETM Studios.
Yes.
Lakini let us make another show in our own.
Is that show there?
That show is not there.
Ndio nasema, but kuna zingine. Kuna show ingine tumefanya ambapo Si ndio hiyo?
Kuna viumbe vingine, sema hivi.
Sasa
Binadamu.
No, hapo ndio tunakosea.
kulikuwa Hakuna.
Kiumbe haimaanishi tu binadamu peke yake, mnyama peke yake, hata binadamu. Na ndio maana nawarudisha hapa kwa huyu huyu nani, the brother ambaye aliua mwenzake.
Holy Jesus, Holy
Umeniget? Akasema aje?
Unajua?
Akasema ukiniachilia nitauliwa. Kwani alikuwa anauliwa na wanyama? Acheni kunipima bwana.
Okay.
Sasa lakini by that time ukumbuke
Sinasema, By that time earth was not there yet. Si ndio? It was just the spirit hovering.
Si ndio kumaanisha ni viumbe tu.
No.
If we no, tulia, tulia. We are the spirit. Halo, kwa Biblia imesema the body has spirit, Soul and
And soul.
And the body.
So, Si ndio hiyo?
So the body is the shell.
So kumaanisha kitu ilichenjiwa tu hapa ni shape. Image. Image.
Mungu alifanya hivi. He created a vessel first.
Si ndio nimekuambia?
Then he breathed into the vessel to give it life.
If the spirit was there before, kumaanisha we were there as a spirit. So what happened ni wacha tutengeneze hii spirit ikuwe ndani ya vessel, because God is a spirit.
Yeah, God is
Si ni kweli? So wewe nani, kwani ulianza kusoma ni nini? Nakataa?
Imebidi Nimeanza kuingia Ethiopian Bible nikutafute.
Ndio nasema initially the world was nini, inasemanga the earth was formless The spirit was
and void. The spirit of the Lord was hovering over the face of the deep.
Umenipata? The spirit, umenielewa? So wakakaa chini wakasema
Over the firmament of the waters.
Wakakaa chini wakasema, "And let us make man."
No, hapo kwanza ilikuwa kila kitu.
After ametengeneza The world.
Ndio nasema, so hii ni image yao, wakasema huyu man anafai kukaa na wanyama, kukuwe na maji, kukuwe na nini, but initially tulikuwa, lakini tulikuwa spirit.
Wakachukua the earth.
Ndio hiyo.
Wakatengeneza.
Oh, wacha.
Thank you. So kumaanisha by the time walikuwa wanachukua Tulia, by the time walikuwa wanachukua
Hiyo mwili bado si alive.
Hiyo mwili ilikuwa iko alive.
But it's not alive.
Ndio hiyo, ni spirit. By the time walikuwa wanachukua earth, ndo walikuwa wakichukua earth, unanipata?
Spirit.
It is a vessel.
Ndio hiyo. Kumaanisha walichukua wakatengeneza earth, wakaweka hii earth hii, ndio tutaweka hapa Adam and Eve in our own image.
Ni Adam.
Ni Adam peke yake.
Ndio nasema. Umenipata? Lakini Adam ndio ako kwa hiyo world ambaye God created.
Ni Adam ako kwa hiyo. Sijui kama umeniget.
Sio kusema alibreathe.
Wakaonelea tu atengeze.
Wakakaa chini wakiwa wanachonga, wakasema, "Let us make man in our own image." Kumaanisha walikuwa kikao, walikuwa tu kambogi kao.
Ka grouping.
Ka group. So akasema, "By the way, hiyo ni idea fiti, hiyo ni genje, juu wao ni maspirit. Maspirit sawa wanabonga, sivyo? So wacha tutengeneze in our own likeness, vile tunadai awe, sivyo?"
Venye tunataka.
So Wakaanza na huyu jango atakaa wapi huyu? Wakasema, "Si tutengeneze earth." Unanipata? Earth was formless. Unanipata? And the spirit was just
hovering around there.
So wakachukua aka ka earth, wakasema, "Aka ka formless aka ndio tukatengeneza." Wakakaleta, wakaleta mbele yao kwa kamiti.
Wakasema, "We want someone to cultivate."
Ndio hiyo.
Wakaanza kwanza,
wakaanza na light.
Wakaanza tu na light.
Light, wakasema, Unajua kuna darkness kwa hii earth.
kulikuwa kuna darkness.
Light.
Let there be light. Unaniget? After light, wakaseparate.
Let there be the firmament the waters.
and Umeniget?
Yani ni sky na ndio msione pali yuko.
sky and Umeniget? Hata hapo kwa kuona mahali tuko bado sijawafikia. So wakaiform mpaka wakaitengeneza hadi kwa nini, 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 wakaitengeneza. Unaniget? Hapo sijawafikia. Unaniget? Baada ya kufanya hivi zote, Ajango akasema, "Aya, Adam, matope." Wakashikanisha, wakasema, "Huyu jamaa." Hata maybe waliweka pembe initially.
Hakuna.
Akasema, "Hii pembe haikai fiti wewe. Toa pembe." No.
Wakasema in their own likeness.
Ndio nimekuambia.
In their own likeness, which means kenye alikuwa ametamka tu likeness.
No, ni mbogi. Ni mbogi. Na ukitaka kujua, nitakupeleka kwa Biblia nikuonyeshe the way hii Biblia iko, ukijaribu kuinini. Mnaniget? Maybe hata walijoke joke wakasema, "Uwete kuweka mkia," akasema, "Ah, mkia haibambi."
Hapana.
Tulia, walikuwa wanabonga.
Acha nikueleze.
Walikuwa wanabonga, tulia.
Wakabidi weke koki.
No, walikuwa wanabonga. Wakasema, "Tutoe hizi vitu tuone tu hivi tukiweka, atakaaje?" Mnaniget? Wakatengeneza tu Adam. Alafu akasema, "Na hii inakaa itakaa genje. Hebu akapuliza. Kijango kikakaa mtu.
Wewe kuna kitu umevuka hapo, Ukitaka kujua hii inaitangwa the persona.
Nimevuka nini?
Sawa. Persona is like giving something, kitu kama kikombe unipatia human traits. Sawa. Remember, God walked the Garden of Eden. Walk inamaanisha alikuwa na miguu. Unaelewa? God used to touch mikono. Unaelewa?
Na ndio maana nimekuambia.
God thought. Inamaanisha alikuwa na akili.
Na ndio maana nakwambia, walisema, "Let us make in our own image." So image yake ndo tuliletewa vile ako na mikono na nini nini. Umeniget?
Yeah.
Lakini obvious kwa hiyo mbogi yao, pia kulikuwa tu na mjango tu obvious zake zikichoma sana, ako like, "Usiweke pembe, ama hiyo si image yetu." Ndio nasema example. I like, Si ni example.
Dear viewer, for example. Usigonge.
So
Wajackoyah.
So obvious ubangi ilikuwa pia huko. So, umeniget? Wakatengeneza huyu msee. And then wakakaa. Wako like, "Na huyu jango si anaboeka sana." Unaona, walikuwa na study kiumbe wametengeneza.
Anazunguka zunguka.
Ako lonely.
Ako lonely. Kila kitu ameshapatia, amempatia authority ya kuname.
Umeniget? So
name everything, amemaliza kuname.
Wakaona hiyo bado mjango ako lonely bana.
No wonder unasikianga watu
Juu yeye hayuko lonely.
Wewe una name.
Tulia.
Haya, endelea.
Huyu jango ako lonely juu yeye, God yeye mwenyewe hayuko lonely. Wako mbogi.
Hayuko, hakuna mtu mwenye anamfanana.
No, walikuwa kamati. Let us
sasa, make. Yani tuseme huyu nani, huyu Adam.
So wako
alikuwa like, hana mtu mwenye anamfanana.
Juu God ameona anaboeka.
mpaka God Akaona, ja.
Unaniget?
Boeka.
So let us tumtengeneze nini?
Tumtengeneze
A woman.
No.
Tumtengeneze mtu.
Mtu mwingine.
Kama
but Companion.
companion.
But hiyo companion ni wewe. Watengeneze kiumbe ingine. But hii kiumbe wakaangalia watachange nini?
Wakaweka.
Wakaweka Charlene. Umeniget? Wakaweka nani? Charlene hapo. So the thing ni
Ni mbaya.
Kuna a lot of things in the Bible that zimetoka, zimeomitiwa na bado zina work, na ile sisi kama Afrika hatuja kuwa used ama hatujakuwa exposed nazo. Umeniget?
Haya, sasa wacha nimeipata Ethiopian Bible vizuri sasa. Let me read it for you here. Verse 20, chapter 1 and verse number 27. Genesis. Yasema God created man in his image, and in the divine image he created him. Male and female he created them. God blessed them, saying, be fertile and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish and the sea and the birds of the air, and so the fish of the sea and the birds of the air, and all the living things on the move that move on earth. God also said, "See, I give you every seed-bearing plant over the earth, and every tree that seed bearing fruit on it to be your food." Sasa, our current context and this other context do not marry.
Una ni vitu gani huyu?
Sikuwa nataka Ethiopian Bible.
Ethiopian Bible imesema do not marry tena mahali. Sasa hata tuko kwa content, yeye amesharuka, amesharuka mahali.
Mimi nimeshasema.
Huyu jamaa
Mimi ndio nakwambia, nimekusomea hii part ya kuwa now man alikuwa created, of which she created one, created them.
So no. Unaona, ngoja.
Kama ni hii Bible.
Unanipata? Umenipata? So ndio ni initially ilikuwa ile design ya unaona in hii America vile tuligoogle hapa the Greeks and nini, inasema Adam and Eve.
Eve.
Sivyo? Adam and then followed by
Eve.
But in Ethiopia inakuambia ili create
Ali create male and female and he created them.
the same time. The same time. Na pia ukisoma mahali unapata kuna hadi jina ya huyo mwanamke wa kwanza. Na the problem with that na yeye ni kwamba alikuwa na power na Adam.
Ethiopian Bible inasema hivyo?
Kuna mahali ukisoma tena, ukienda usome unapata huyo mwanamke vile walitengenezwa pamoja, walikuwa sasa wako power pamoja.
Mwanzo ni chapter 3 hapo tu.
Yeah. Juu wamecreate pamoja, utaniambia nini wewe?
Kuna kitu.
Uko sure? See the other way round.
Mwanamke akole utaniambia nini na tume nini pamoja? So kulikuwa na kukaanza kuwa na vita. Umeniget? Juu ya ile like mimi na name, mimi na name.
Sasa Sasa Ethiopian Bible inasema Eden iko Kush.
Iko Ethiopia.
Umeniget? Lakini in Greek ni Adam and then akalala and then wakatengeneza Eve.
Wakatengeneza hivyo wakamtoa kwa rib moja.
Na wakamwambia utakuwa msaidizi. But initially kwa Ethiopia kulikuwa na mwanamke.
He created them. That means kulikuwa kuna man na kuna woman.
Them.
And then bado he created them, meaning kulikuwa kuna other creatures pia bado walicreatiwa, of which ni men and women.
Haya. Old Testament ni ngori. Na New Testament?
To be continued.
Kindly viewers, to be continued.